Mtazamaji wa Global TV, niko na Jemedari Said bin Kasumari, na leo umesikia kutoka kwa DStv ni Raha Mfululu. Nataka kusikia kutoka kwake amejipangaje kuhakikisha kwamba Raha Mfululu inawafikia mashabiki na watazamaji wa DStv. Jemedari, kwanza tunaona umetambulishwa kama mtangazaji mpya tena ama mchambuzi mpya kwenye kipindi kipya ambacho sasa hivi kitakuwa kinaruka ya.
Kipindi kipya, yes, kipindi kipya. Of course tumeanza, tumefanya Jumamosi hii iliyopita na leo jioni kuanzia saa 10 kitakuwa kwenye YouTube ya DStv. Ni kipindi kizuri kwa sababu kitakuwa kinazungumzia soka kwa ujumla, hasa la Ulaya, kwa sababu tunazungumzia EPL, tunazungumzia La Liga, tunazungumzia pia Serie A tumezungumza, lakini tumezungumzia Champions League. Na bahati iliyoje ni kwamba tuko na mtu ambaye ame experience vya kutosha, Salim Kikeke, kwenye eneo hilo. Ameishi Ulaya muda mrefu, amefanya hizi kazi za kutangaza EPL. Umemsikia mwenyewe amesema yeye ndo mtangazaji wa mwanzo kabisa, lakini mtangazaji wa mwanzo kutangaza mpira kwa Kiswahili World Cup 2010. Na uzuri ni namna ambavyo alihost kile kipindi, kusema kweli, it was fantastic. Unaweza kuona kabisa kwamba kama hujajiandaa wewe mwenyewe kama mchambuzi, maana yake ukija pale unaweza usionekane kama una kitu. Uzuri ni kwamba unafanya na mtu ambaye amejiandaa, anapenda anachokifanya. Sasa inakuwa rahisi kwa sisi. Unajua mara nyingi unafanya na watu lakini unakuta host unamzidi.
Hajajipanga.
Yani unamzidi sana. Yani kuna kumzidi afu unamzidi sana.
Unamfunika.
Yep. Sasa ukimkuta mtu ambaye anakupa challenge na wewe unakufanya uwe mkali zaidi.
Okay, hapa nyumbani kuna mambo mengi yanaendelea kwa sasa. Wananchi wanatamba na Soup Day yao, wanatamba na namna ambavyo mambo yanaenda, lakini jana pia Simba Sports Club imetoa tuzo ya mashabiki bora AFL. Una nini cha kuzungumza hapa? Ni tuzo ambayo inaweza ikarejesha amani labda, kwa sababu hivi karibuni kumekuwa na maneno mengi Simba Sports Club.
Kwanza nafikiri ni tuzo ambayo wamestahili. Kwa wakati fulani hivi tulikuwa tunazungumza kwamba haikuwa kwa bahati mbaya AFL kuwa imekuja kuanzia Tanzania. Simba walikuwa na mchango wao, mashabiki walikuwa na mchango, kwa sababu vibe la mashabiki wa Simba imekuwa kubwa. Utakuwa mnyimi wa fadhila kama utakuwa ukubali kwamba Simba wakati wakiwa top wamekuwa wanajaza kiwanja cha Mkapa kwenye mashindano ya kimataifa, na ndio klabu ambayo imeweka hiyo record ya kujaza kiwanja kwenye mashindano ya kimataifa pa kwetu kwa muda mrefu. Na ile vibe niliwahi kuzungumza siku moja kwenye mkutano mkuu wa CAF, iliwahi kuwekwa video ikimuonyesha mtangazaji mmoja wa Azam TV akizungumza kwa lugha ya Kiarabu, nafikiri anaitwa Sambari Kidedea.
Naam.
Anazungumza lakini anaizungumzia kwa maana ya Simba walikuwa wamefunga, wamequalify, wanakwenda hatua ya robo finali. Ile vibe, mazungumzo ya mtangazaji, vibe ile iliyowekwa, ilichezwa ile video kwenye mkutano mkuu wa CAF wa Misri. Iliwahamasisha watu wengi kuona namna ambavyo wapo walikuwa wanasikia tu kwamba Simba wamegeuza Benjamin Mkapa kuwa ngome yao, lakini aliwahi kuzungumza Pitso Mosimane akiheshimu Simba, akiheshimu mashabiki wa Simba hasa wanapokuwa wakicheza Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ile ilikuwa haiwezi kuishia njiani tu, haiwezi kuishia hewani. AFL wao wakaamua kufanya Tanzania sehemu ya kwanza ya kufungulia shindano. Jana wakati na shindano linafungwa, AFL imetoa tuzo kwa mashabiki wa Simba Tanzania. Hao ni mashabiki ambao wametia fora. Na unajua ukitaka kujua maana ya hii tuzo, na angalia Wydad Casablanca, angalia Raja ambao wana vikosi vimewahi kushinda mashabiki bora wa dunia, lakini kumbe ndani wameshindwa kwa mashabiki wa Simba. So wana haki ya kushangilia, ingawa watu wataibeza kwamba walipaswa kushinda kikombe. Kila eneo kuna kitu utashinda tu, hauwezi kushinda kila kitu. Kwa hiyo wao kwenye upande wa mashabiki wameshinda, yes, wameshindwa kikombe kwa sababu walitolewa kwenye robo finali, lakini huwezi kuwadharau. Alafu hii ni heshima sio kwa Simba, heshima kwa Tanzania, kwa sababu Simba wanapatikana wapi? Tanzania, au mashabiki wako hapa Tanzania. And I believe kuna mashabiki wengine waliojitokeza kwenye mechi za Simba ambao sio mashabiki wa Simba, lakini they love football, wanafanya ile capacity ya watu 60,000 50 na ngapi kutimia, na wao sio mashabiki wa Simba. Kwa hiyo na wenyewe wana deserve heshima hiyo ya ushabiki. Kwa hiyo nafikiri ni Simba, Tanzania na East Africa.
Hichi kinachosemekana kama mpasuko ndani ya Simba, wewe unaweza ukakigarantii kwenye soka letu kwamba kinaweza kuleta madhara kiasi gani?
Mpasuko, yani unajua nashindwa kusema mpasuko as such kwa sababu tumesikia kutoka kwa mashabiki tu.
Naam.
Unajua mashabiki Wao kama mashabiki tuliweza kuwaona wakiwa kwenye wanachama na mashabiki tuliweza kuwaona wakitofautiana kwenye swala la uchaguzi. Na ukiziangalia sura ambazo sasa hivi zinatoa maoni tofauti tofauti, maoni kinzani, ni zile zile zilizokuwa kwenye maoni kinzani kwenye uchaguzi. Kwa unaona tu wale waliokuwa wanatetea wakati wa uchaguzi upande wa Mangungu wamebaki vile vile, wako loyal, na wale ambao walikuwa na mgombea mwingine wakaona hakushinda, wanadhani hii ndio nafasi ambayo inaweza ikawa wazi kwao kutaka kurejesha ule utawala wao. Lakini kitu kingine ambacho nashindwa kuthibitisha kama ni mpasuko, ningetamani kuona au kusikia kutoka kwa viongozi. Je, wako viongozi wanaoamini kwamba kuna baadhi ya viongozi wanapaswa kuondoka na wengine wabaki, au viongozi wote wanazungumza kitu kimoja? Kama viongozi wanazungumza kitu kimoja, nadhani mshikamano utaendelea na nguvu moja itaendelea, kwa sababu mimi sioni hiyo mantiki. Huyu anayetakiwa kuondoka ni nani? Anataka kuondoka kwa sababu zipi? Kwa sababu mtu anaweza kukuambia anataka aondoke Salimu Abdalla try again, lakini abaki na Mo. Salimu anatokana na Mo. Ukimuondoa Salimu maana yake unamuondoa Mo. Unataka umuondoe Mangungu kwa sababu hatusaidii. Akusaidie nini na ukumpa mamlaka? Ukumpa nguvu. Nguvu mwenyekiti anapata kikatiba, haji na bunduki. Anakuja na nguvu ambazo amepewa kikatiba. Sasa kama katiba haikumpa nguvu, unataka afanye nguvu gani tena? Na mimi nafikiri ni swala la uelewa. Na muda utafika wataeleweshwa, nadhani litaisha. Na hiyo tuzo nadhani pia itatumika ku harmonize situation, as from there wanaweza wakaenda sawa sawa.
Okay, unafikiri ni sahihi kwa kile ambacho mashabiki wanakifanya kwa Mangungu kwamba timu ikishinda hawalaumu wala hawasemi aondoke, lakini timu ikifungwa wanasema kwamba Mangungu aondoke?
Hawajui kwanza. Mimi nataka kujua hawajui. Na kwa sababu hawajui, kwanza kuwaambia kwamba wanachokifanya sicho sawa sawa. Lakini kitu cha pili ni kwamba wanajaribu tu kutaka kumfrustrate mwenyekiti wao na kumvunjia heshima, wala katika maeneo ambayo sidhani mimi binafsi kama anastahili. Na watu wanashindwa kutofautisha swala la mtu na swala la taasisi. Sababu ukiwasikiliza hata hao wanaoongea, oh, wamemfukuza kocha wetu, sijui wachezaji sijui hawajitumi kiwanjani. Sasa kama wachezaji hawajitumi kiwanjani, si swala la kiufundi? Swala la kiufundi viongozi wana react, wanaondoa mwalimu kwa sababu ndio wanazungumza naye technical, wanapata technical report, wanamhoji, wanaona huyu hatoshi, anatafuta mtu mwingine. Oh, set standard, which standards? Unajua kuna wakati tunadanganyana, wafikiri watu kuna standard ya Simba iko juu sana kulikoni labda Wydad, kulikoni Mamelodi, kulikoni Ahly. Sio kweli, sisi hatuna uchumi, uchumi wetu mdogo. Ndio maana hatuwezi kumchukua Pitso Mosimane, si ndio? Hatuwezi kumchukua kocha mkubwa, hatuwezi kuchukua wachezaji wakubwa, hatuwezi kwenda tukasajili mchezaji kwa bilioni 2. Leo watu wa Simba wanalalamika, lakini unajua kwamba Simba walistruggle sana kumrejesha tu Luis Miquissone ambaye sasa hivi mpaka sasa hana mchango. Lakini kumrejesha alikuwa analipo karibia milioni 90 huko mshahara, wewe uwezi, you can't pay him. Kumrejesha uwezi, na ulimuuza kwa dola milioni 1, lakini huwezi kumnunua. Lakini watu walikuwa wanataka kukupa kwa mkopo umlipe mshahara tu, na walikuwa wanashindwa. Sasa huo ndio uwezo wetu, kwa hatuwezi wasichukue Simba watu wakafikia wataset standards ikawaje. Leo we are talking bilioni 26, sio bilioni 20 ngapi ambazo ndo tunaona pesa nyingi, si ndio? Lakini watu wananunua mchezaji bilioni 4, bilioni 5. Na ukimsikia mwekezaji asema nimetoa bilioni 4 kwa ajili ya usajili. Usajili huo sio mchezaji mmoja, wanataka kusajili timu nzima. Lakini watu wanaenda kusajili kwa bilioni 4 one player. Unaona? Kwa hiyo kuna level sisi hatujafika. Hizi standards wanapozizungumza wajue kwanza standard yetu sisi. Niliwahi kumsikia Pitso akisema kwamba kushindana na timu za Afrika Kaskazini ni shida kwa sababu kwanza una budget kubwa. Hatuwezi kushindana nao kwa sababu they can buy any person. Unaona, wakikutaka tu, ndio maana hata huko kwenu wanaweza kumchukua Chama wakaenda naye. Wanaweza kumchukua Miquissone wakaenda naye. Wanaweza kumchukua Mayele wakaenda naye. Akitokea mtu mwingine yoyote akaonekana analeta tabu, anabeba wakaenda naye. Alafu anaweza kule kule matumizi yakawa sio pia. Wakakurudishieni baada ya muda akiwa hamna kitu. Kwa hiyo hawa watu hizi standards nafikiri wanapaswa kuzielewa. Simba bado iko, kuna sehemu ipo lakini haijafika kule top. Na ndio maana hata kwenye AFL umeona wameshindwa ku capitalize matumizi ya nyumbani, wameondoka. Na leo unaweza kusema Al Ahly pia wameshindwa, lakini Al Ahly wanapitia wakati mgumu. Ukimuuliza mtu wote atakwambia Al Ahly sio ile inapitia wakati mgumu. Sio ile ndio inakutana level sawa na Simba. You see?
Yeah. Shukrani sana.
Ah, asante.
Asante. Mtazamaji, huyo ni Jemedari Said bin Kazumari ametuletea data fupi fupi lakini tamu mno. Nashukuru sana. Nyuma kamera ni Esther Msofe. Asante.